Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Bazu Media, ni matumaini yangu kuwa hujambo, na kwa niaba ya muandaaji wa kipindi hiki Mustafa Simba, langu jina ni Ashura Ramadhani. Leo katika kipindi hiki cha timetoinvest nitakujuza ni hatua zipi za kuzifuata katika kuanzisha biashara. Changamoto ya wengi katika kuanzisha biashara na kushindwa kufikisha malengo binafsi. Kama tunafahamu, biashara nyingi zinazoanzishwa haziwezi kufikisha miaka 5 na hata zinazofikisha huwa hazina maendeleo mazuri. Hii ni kutokana na sababu biashara nyingi huanzishwa kiholela, kienyeji, kimazoea, ukosefu wa mipango na mikakati ya biashara. Pia ukosefu wa utafiti wa masoko na kukosa utaalamu na ujuzi mbalimbali katika biashara. Ewe Mtanzania mwenzangu mwenye ndoto ya kufanya biashara na kuhitaji kupata mafanikio makubwa kupitia hiyo biashara yako. Katika kuanzisha biashara yako unatakiwa kujifunza mbinu mbalimbali na ujuzi kadri unavyozidi kuifanya ili iweze kufanikiwa. Kuna hatua ambazo ukizifuata biashara yako itafanikiwa. Hatua ya kwanza ni kufanya utafiti. Ukishakuwa na wazo la biashara unayotaka kufanya, kinachofuata ni kuangalia uhalisia. Jiulize, je, wazo lako lina uwezekano wa kufanikiwa? Unahitaji kuendeleza wazo lako huku ukiendelea kufanya utafiti wa kina ili kupata uhalisia wa wazo lako kabla hujasonga mbele. Lakini pia ili biashara ndogo ifanikiwe, lazima ilenge kutatua tatizo, kukidhi mahitaji au itoe kitu ambacho soko linahitaji au kuongeza thamani katika biashara husika. Kuna njia kadhaa zinazoweza kukusaidia kutambua mahitaji hayo, hasa kufanya utafiti na kujaribu. Kadri unavyotafiti soko, kuna baadhi ya maswali ambayo lazima huyajibu. Kuna uhitaji wa bidhaa au huduma yako? Nani anahitaji? Kuna mtu au kampuni zinatoa bidhaa au huduma sawa? Ushindani ukoje? Na namna gani biashara yako itaingia sokoni? Yote hayo kama ya kuzingatia endapo unahitaji kuanzisha aina fulani ya biashara. Hatua nyingine ni kutengeneza mpango wa biashara. Ili biashara yako iweze kufanikiwa, huna budi kuwa na mpango wa biashara wa namna ya kulifanyia kazi wazo lako. Mpango wa biashara ni mwongozo utakao kuongoza katika biashara yako kuanzia hatua ya awali hadi inavyokuwa. Mpango wa biashara unaweza kukupa dira sahihi ya kile unachotegemea kufanikiwa katika biashara yako na namna gani umepanga kufanya kitu hicho kiuhalisia. Unaweza pia kutengeneza mpango kazi katika daftari lako na kuendelea kuboresha kadri muda unavyosonga mbele. Hatua ya tatu ni kupangilia matumizi ya fedha. Kuanzisha biashara ndogo hakuhitaji fedha nyingi sana, lakini itakuhitaji kufanya baadhi ya uwekezaji muhimu wa mwanzo kama vile ufahamu wa biashara husika na uwezo wa kugharamia kadri unavyoendelea kabla hujaanza kufanya faida. Weka pamoja daftari linaloonyesha makadirio ya gharama ya kuanzisha na kuendeleza biashara yako kama vile vibali, leseni, ada, ushuru, bima, vifaa, utafiti wa soko, matangazo, mshahara na wewe binafsi na wasaidizi wako, gharama ya mpango, uzalishaji, gharama ya usafirishaji na usambazaji. Katika hatua nyingine, inabidi kuchagua mfumo wako wa uhasibu. Biashara ndogo zinaendeshwa vyema na kwa mafanikio zaidi ikiwa kuna mifumo rasmi ya kifedha. Mapato na matumizi ikifanya kazi kwa weledi na kibunifu. Moja ya mifumo muhimu zaidi katika biashara ndogo ni pamoja na mfumo imara wa uhasibu. Mfumo wako wa uhasibu ni muhimu ili kuunda na kuongoza bajeti yako, kupanga viwango na bei, kufanya biashara ya wengine pamoja na kodi. Katika hatua nyingine, inabidi kutengeneza eneo la biashara. Kuandaa eneo lako la biashara ni muhimu sana katika uendeshaji wa biashara yako, iwe ni kwenye ofisi yako nyumbani, ofisi binafsi ya biashara au eneo lolote biashara yako inafanyika. Inakubidi ufikirie kwa kina kuhusu eneo, vitendea kazi na mengineyo yote yanayohusika katika biashara yako. Hakikisha eneo la biashara yako linafaa kwa aina ya biashara utakayokuwa unafanya. Hatua nyingine ni kuandaa timu yako.
Ikiwa utakuwa unaajiri watu mbalimbali wa kukusaidia katika biashara yako, basi ni wajibu wako sasa kuanza kutengeneza timu yako. Hakikisha unapata muda wa kutosha kuainisha nafasi, wajibu na sifa unazohitaji katika kila kitengo cha biashara yako. Utawala wa biashara ndogo una mwongozo rahisi katika kuajiri watu. Kitu ambacho ni muhimu kwa wenye biashara ndogo ni kukua na kufanikiwa. Katika hatua ya mwisho na ya kuzingatia zaidi ni kutangaza biashara yako. Ikiwa biashara yako tayari imeanza, huna budi kuanza kuvutia wateja katika huduma au bidhaa yako. Unahitajika kuanza na mbinu na mikakati ya kimasoko na mauzo ya kipekee sana ili kuweza kufikia wateja. Hizo ni miongoni mwa njia au mbinu ambazo zinaweza kukusaidia wewe mjasiriamali unaitengeneza ama unaitaka kuanzisha biashara kuendeleza kupata faida katika biashara yako. Kufikia hapa ni tamati ya kipindi hiki, mpenzi mtazamaji wa Bazu Media. Kwa njia hizo basi unaweza kufanya biashara yako na kupata faida. Usisahau kulike na kucomment.